Gilly Bonny Online TV.
Na leo nimeweza kufika kwenye kijiji cha Mingwena. Hii ni halmashauri ya Mtwara, lakini pia katika halmashauri ya manispaa ya Mtwara ambako ninaendelea kuona namna ya utekelezaji. Ni kweli kwamba wananchi wanajitokeza, mwitikio upo na tunaendelea katika maeneo yote ambayo kuna changamoto za ndoa, kutoa elimu kwenye changamoto za ndoa, ardhi, mirathi, ukatili wa kijinsia pamoja na ukatili wa aina zote, kuhakikisha kwamba lengo la kampeni hii linatimia. Kwa hiyo tupo tunaendelea vizuri katika halmashauri ambazo nimeweza kupitia zote mbili, manispaa ya Mtwara Mikindani pamoja na halmashauri ya Mtwara. Wananchi waendelee kujitokeza kwa wingi kwa kipindi chote ambacho tutakapokuwepo hadi tutakapohitimisha utekelezaji katika mkoa wa Mtwara katika halmashauri zote 9.
Elimu hii tumeipokea vizuri na tumeshiba kutokana na elimu tuliyopata, kwa sababu kwanza tulikuwa hatujui nini kinachoendelea. Tulikuwa tunanyanyasana, tulikuwa nini hatutambui kipi tukifanye ili tutunze familia. Wito wangu kwa wananchi, nasema kwamba tusiwanyanyase kina mama, tusiwanyanyase ndugu zetu, tusiwanyanyase wageni wanapokuja. Kwa hiyo tuishi kama wanandugu, tupendane ili tuweze kuendeleza gurudumu la maisha. Ili familia iwe bora, inatakiwa tuishi kwa amani na upendo ndani ya familia.
Halmashauri yetu ya Mtwara, ukatili wa kijinsia mwingi upo kwenye ule ukatili wa kimwili ambayo mtu wanapigwa wanawake na waume zao, ambayo ndio matukio mengi yanaripotiwa, lakini pia kwenye ukatili wa ndoa ambako unakuta talaka zinatolewa lakini watoto wanatelekezwa. Kwa hiyo ukatili pia wa ule matunzo ya watoto upo mkubwa sana kwa halmashauri yetu, ambayo ni kitu hawa wamama wanaoathirika na hii hali, maanake kuna wengine wanashindwa wafanye nini ili waweze kupata msaada wa matunzo ya watoto au kufuatilia talaka zao, namna ya kuzipata, na kama wamepata mgawanyo wa mali unakuwaje. Kwa hiyo kupitia hii kampeni ya Mama Samia inawasaidia wananchi wajue kuwa wakipata ukatili wa kijinsia wafanye nini na sehemu gani wataenda kupata msaada huo, na kwa yoyote aliyepatwa na huo ukatili wa kijinsia aliyekuwepo kwenye eneo hili la kampeni, manake tutachukua taarifa zake na tutaweza kumsaidia nini cha kufanya ili kuweza kutatua tatizo lake.
Nashukuru kwamba imekuja katika wakati mimi matatizo yangu yamenibana, afu yamefika wakati mwafaka na mimi, kwa sababu nalia, nashindwa kunenepa, nashindwa kufanya mipango mingine kwa niaba ya kilio cha nyumba yangu inataka kubomolewa bila sababu. Na wakati huo ile nyumba, ile eneo ambayo nililojenga alitoa yeye mwenyewe kwa idhini yake, bila mimi kumshurutisha, bila kumpiga kiboko. Alitoa yeye mwenyewe kwa ridhaa yake, jenga hapa. Na nilienda kwake zaidi ya mara tatu, baba, nyumba ninayotaka kujenga sio ya miti kwamba nitang'oa nikaweka begani nikaenda kujenga sehemu nyingine. Hii nyumba nataka kujenga ni ya kuniaga katika maisha yangu. 2024 naambiwa kwamba mimi niondoke kwenye lile eneo. Je, nakaa wapi wakati nina watoto na wajukuu na wengine ni wagonjwa? Hii huduma, wito wangu mimi kwamba hii huduma izidi kwanza kuendelea na izidi kuja kutufuatilia tuliko watu wenye matatizo. Kwanza tunashukuru kwamba rais amepata kitu ambacho chetu sisi cha kutukwamua. Yaani naweka kwamba asilimia ambayo amepata wazo la kufanya kitu hiki, mimi nampongeza vibaya sana, kwa sababu sisi tunaumia huku tunakokaa huku, sisi tunateseka. Tukifika mahakamani, mahakama inazo inakuwa na mambo ya ajabu ajabu. Sisi hata kama akienda shahidi ambaye anatoa maelezo ambayo yapo sahihi, lakini matokeo yake mbele inakatika huko, inaonekana kwamba wewe hauna lolote, hauna chochote.
Namshukuru sana Mama Samia Suluhu Hassan kutuletea msaada wa Mama Samia, msaada wa kisheria wa Mama Samia kutuletea mpaka vijijini kwetu ambako tunapatikana. Maana tukifuata huko mjini inakuwa tunatumia pesa, na hapa ametujia haina malipo na wala gharama yoyote hatutoi. Kwa hiyo tunamshukuru sana kwa kutuletea hii Huduma ya Mama Samia.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.